Shule zitafunguliwa na watu wataacha kusukumana. Hata kama tutahakikisha iko askari kwa shule, hakuna vile Kenya ile ingine inaendelea inaendelea na vijana ya hapa hawasomi kwa sababu ya wachache wanamiliki silaha ya haramu wanapiga wengine. This must come to an end. Tumeongea na governor na county commissioner. Pia sehemu ile tumetembea yote tumekuwa tunaongea. Iko kitu inaitwa boundary ambaye imesumbua wafugaji. Sisi tutaambia serikali upande ya executive, upande ya serikali ya kuwa boundary ziko, lakini watu hawapaswi kusukumana sababu ya boundary. Shule kuchomwa, shule kufungwa, makazi kuchomwa, watu kusukumwa. Hiyo lazima ikwame.
Watoto wamehamia kwingine na kuna mashule ingine karibu na hapa karibu 5 ambayo iko katika hali hii. So lengo kubwa hata ya sisi kusema hii mkutano ifanyike hapa ndio ili muweze kujionea kwa ukweli kwamba yale ambayo tunasema ni kweli, na sasa itathibitishwa na hawa.
Nafikiri nyinyi mmevunja historia kwa sababu sijai nikiwa gavana mara ya kwanza sijaona kamati ya usalama ambao wamekuja sehemu hii. Ndigaswe kwanya kuonyesha mambo ile inakuja, kuna matumaini makubwa kwa hii mambo ya usalama.
Hawa watu both sides, serikali ikisimama hii kitu, hao ni nini mashemeji, hawa ni brothers and sisters, lakini shida tu ni kwamba wale wanatakiwa kuchukua sehemu yao hawafanyi kazi mzuri. Mmesikia sasa zile hata wamestaki hata wale wa security na wako hapa hivi leo. Sasa tuamke na kufanya kazi.